Niwaonye mashabiki wa Young Africans, hii tabia ya kumwataki mwamuzi kama Arajiga kwa kitu ambacho amekifanya jana, wao lazima wakubali. Waliingia kwenye mfumo wa Azam na wakapasuka. Sikutegemea malalamiko haya nayo yaona kwa baadhi ya wanachama na mashabiki wa Young Africans. Lazima washinikize wachezaji wao namna wanavyocheza, kocha wao namna ambavyo hali inavyoendelea kuwepo ndani ya Young Africans. Hawaja drop. Ninachokiamini ni kwamba malengo ya Young Africans kuchukua ubingwa yako pale pale. Kufungwa ni sehemu ya mchezo. Usifungwe nani sheke?
Baada ya kupoteza huo mchezo sasa tutarajie kuona Young Africans ikija na mabadiliko makubwa kwenye michezo inayofuata.
Inawezekana likatokea hilo kwa sababu ya hiki ambacho amekipata. Ndio maana nikasema Yanga kufungwa hii sio mechi ya kwanza. Msimu uliopita wamechukua ubingwa, si ndio? Wakafungwa, na msimu huu pia wameshafungwa. Ilikuwa ni timu pekee ambayo haijafungwa, sasa imefungwa. Naona kabisa kwamba hii inakwenda kuwaamsha Yanga kwamba nini wanataka kukifanya. Sawa? Na moja kati ya kitu ninachokiona kingine, inawezekana Yanga msimu huu ikapata wakati mgumu sana hata kama ikichukua ubingwa kulingana na ratiba yake aliyokuwa nayo. Ligi ya mabingwa ni ngumu vibaya mno. Ligi ya mabingwa ni ngumu vibaya mno. Kwa watakuwa na kazi ya kutunza nguvu ya ligi ya mabingwa na kutunza nguvu ya kutetea ubingwa. Sasa kupanga ni kuchagua. Wanataka wafike mbali ligi ya mabingwa au wanataka wachukue kikombe. Huenda malalamiko tukaona mengi sana msimu huu, na ndo kwanza ameanza.
Chuma cha Mjerumani ulizungumza, turejee kwenye sasa eneo la katikati ambalo ndio muhimili wa timu. Kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Simba ulizungumza kwamba Khalid Aucho asipokuwa makini atakula kadi nyekundu. Mechi mbili mfululizo za Young Africans dhidi ya Singida Black Stars kule New Amaan Zanzibar na mchezo wa jana dhidi ya Azam. Mimi nimemtazama Khalid Aucho, mechi zake kwa sasa hachukulii mali pale katikati, kwa maana yes midfield anapaswa kuombea mali katikati ya mabeki wake wale, wakati either Jobu na Baka yeye anasogea katikati anatengeneza kama triangle fulani hivi, si ndio? Mechi dhidi ya Singida Black Stars alikuwa anaombea mali pembeni. Lakini pia kwenye mchezo wa jana dhidi ya Azam, Khalid Aucho nimeshuhudia mara nyingi zaidi anasogea pembeni kwenda kuchukua mpira akiacha eneo la katikati.
Unajua kiungo namba 6 ni mlinzi. Ni mlinzi kabisa. Na ndio maana ukikuta mtu mwingine namba 6 hata akacheza hata beki wa kati au beki wa pembeni. Majukumu anayofanya Dr. Khalid Aucho sio haramu, ni majukumu yake. Akichukulia mpira pembeni, akichukulia pembeni huku au kati, akichukulia kushoto, kulia, kati, yote yale maeneo yake. Kumbuka yule ndiye mlinzi namba 1. Sawa, wa walinzi wengine huko nyuma mpaka na golikipa. Na ndio maana amekuwa na sifa hiyo na ubora wake umekuwa ukionekana katika maeneo hayo, sio kwa bahati mbaya. Ndio maana mimi ukiniambia Dr. Khalid Aucho ka drop, nitakwambia nitajie kiungo wako bora kuliko Dr. Khalid Aucho namba 6 nchi hii. Bado unakuja kuona ni mtu ambaye ana deserve kufanya chochote katika maeneo yote, hasa kuwajibika kwenye majukumu yake. Kuchukulia mali pembeni sio kosa. Yule ni kiungo ambaye ni mlinzi namba 6, ndiye kiungo namba 6 bora nchini mpaka dakika hii. Sijaona bado viungo wengine wowote. Mbali na kwamba nasema age yake yes na mtupo, utakuja kuona kwamba kuna wakati kocha Miguel Gamondi anaamua kumpunguzia majukumu ya kutocheza eneo kubwa sana, na ndio maana utakuja kuona mtu kama Maxi anatembea eneo kubwa sana, watu hawajajua ni kwa sababu ya nani? Ya Dr. Khalid Aucho. Cha kwanza kulinda back four yao, lakini pia na namna ambavyo kuilinda timu kuelekea eneo la mbele. Unaona kabisa kwamba kazi kubwa anayofanya Max Nzengeli, kama yuko on peak lazima utamuona. Hata Dr. Khalid Aucho ana relax. Kwa sababu gani? Ana mtu ambaye ana uwezo bora wa kushambulia na uwezo bora wa kunyang'anya mipira, Max Nzengeli. Sio kwa bahati mbaya. Kwa hiyo anachokifanya Dr. Khalid Aucho ni majukumu, ni uwajibikaji wa majukumu ya kiungo ambaye ni mlinzi wa kulinda back four. Yeah.
Jana pia amekutana na viungo wa soka James Akaminko na Adolf Mtasingwa. Nimeona bato kali kweli kweli. Huenda ni kama jana Young Africans pale katikati kwa dakika kadhaa mpaka wanaenda kuruhusu bao walikuwa wamemilikiwa
Yeah, na ukiangalia Yanga baada ya kutoka mchezaji Ibra Bacca, nadhani ndio goli likafungwa kama sikosea.
kama dakika 33.
Yeah, ndio goli likafungwa. Utakuja kuona wakati Yanga wako kamili, Azam alikuwa anacheza nyuma ya mpira. Baada ya Ibra Bacca kutoka, ukaanza kuona Azam sasa wanapeleka pressure. Kwa sababu gani? Wanajua wana faida ya mchezaji mmoja, na ndicho ambacho walikuja kuwini kwa asilimia kubwa, kwa sababu wakajua sisi tuna nafasi ya mchezaji mmoja ambaye yupo tu kama gazeti, ambaye alikuwa na faida kwenye game. Na ndio maana ukaona baada ya kutoka Baka kama walichukua game katika eneo la kiungo, lakini baadaye nao Wakazidiwa na timu ambayo iko pungufu. Ndio maana ukaona kupoteza mipira, kula lalala, kukaa kwa kwingi. Hili ni anguko pia, kwa sababu hata kama ilikuwa ni pointi ya mbinu, lakini unajua kuona hii timu ina wachezaji pungufu na inashambulia, alafu Azam inapoteza muda. Sawa? Hii haiwezi kaja tu from nowhere. Kama timu yako mbovu haiwezekani. Kama timu yako mbovu mchezaji katoka kwa kadi nyekundu eti ushambulie, ni ngumu. Ni ngumu sana. Lakini kwa Yanga imewezekana kwa sababu gani? Ni ubora wa kikosi chao walichokuwa nacho. Kama hauna kikosi bora, akiondoka mchezaji mmoja, lazima ukae nyuma ya mpira. Lakini Yanga akawa anautaka mpira kuliko Azam FC.
Azam wangekubali kupishana, huenda matokeo yangebadilika.
Msiba ungekuwa ni mzito sana. Ndio maana nikasema nampongeza kocha Rachid Taoussi, aliwaheshimu Young Africans na akawa anakuja kwa machale sana kwamba hawa anaendaje kuwashambulia. Na Azam kama itaendelea kucheza hivi, ninauona ushindani mkubwa msimu huu kwa mara nyingine, kama ikiendelea kucheza hivi. Lakini kama ilikuwa ni kwa ajili ya mechi ya dabi, kazi wanayo bado, kwa sababu mafanikio yao kuifunga Simba Yanga sio kuchukua ubingwa.
Kuna watu wanasema inapokuwa ni mechi ya Azam na Yanga inakuwaga ni tough kweli kweli, ile inapokuwa ni mechi ya Azam na Simba, Azam wanakuwaga mdebedo.
Sio kweli, ni mawazo finyu hayo, sio kweli. Mimi sijaiona Simba ikicheza na Azam game na kuwa nyepesi, hapana. Kwenye mpira kuna vitu viwili tu, mbinu na ufundi. Umeingia vipi kwenye mfumo wa mbinu, umeingia vipi kwenye mfumo wa ufundi, unapasuka tu. Lakini kwamba ukamia hakuna. Tuondoe dhana za ovyo ambazo sio za mpira. Mpira kama ukamii sio mpira. Yaani mpira kama ukamii sio mpira. Sawa?
Chuma cha Mjerumani, kwako wewe unaona vipi ratiba? Ni kama inazibana sana timu, siku mbili game na bado zinalazimika kusafiri.
Yeah, ni kweli ni changamoto ambayo naiona na ni moja kati ya kitu ambacho naweza nikasema nimekiona pia hata katika mechi ya Yanga. Fatiki imewaumiza kwa kiasi kikubwa. Hawa jamaa wamezurura vya kutosha. Vya kutosha haswa. Na ukitaka ulishuhudia hilo, nakumbuka mechi ambayo Simba walienda visiwani Zanzibar kama amini Zanzibar, baadaye wakaenda kucheza na Prison kama sikosea. Ni mechi ambayo kocha atakuja kuona alifanya rotation kubwa zaidi kwa sababu ya fatiki ya wachezaji, wamesafiri umbali mrefu, kwa akaona kabisa kuna haja ya kufanya changes za kikosi chao, na ndicho ambacho tutakuja kuiona hata kwa Yanga Afrika imesafiri umbali mkubwa sana, fatiki ya wachezaji ndicho ambacho nimejaribu kuangalia. Nafikiri kuna haja ya maboresho ya ratiba kuwafanya wachezaji wetu waweze kuwa bora zaidi, kwa maana kwamba kutupa kile kitu ambacho wao wanacho katika malengo ya kupata alama tatu muhimu, yani timu ishinde fresh, iko na hali ambayo ni nzuri zaidi. Issue ya ratiba kweli imekuwa ni changamoto, na hata makocha wamekuwa wakilalamika, si kocha wa Yanga tu, hadi kocha wa Simba na makocha wengine kuhusiana na issue nzima ya ratiba. Na kuna muda utakuja kuona kwamba unaweza ukashangaa kwa nini leo game hakuna game nyingine ambayo pengine ni kubwa, game inapigwa saa 8 mchana. Watu wakashangaa kwa nini saa 8 mchana wakati kuna muda bora kabisa wa kucheza katika jua tulivu. Yaani vitu ambavyo ukiviangalia kuna muda unashtuka.
Na kwa nini zinazocheza saa 8 mchana ni hizi timu za chini?
Bado ni ubaguzi ambao unaendelea.
Yaani sijai kuona ratiba ya Yanga, ratiba ya Simba wakicheza majira ya saa 8 mchana.
Yeah, ninachokiona mimi ni ubaguzi tu ambao upo, kwa sababu ukiangalia hata wenzetu katika mataifa ambayo yameendelea, si ndio? Wanaweza katokea game mara kadhaa tumewahi kushuhudia mechi Liverpool na Man City hapa saa 8 mchana saa zetu, na kule bado jua kali kama kawaida, au saa 9. Imeshatokea mara nyingi tu. Basi tu ni namna ambavyo tumejiwekea mazingira yetu ambayo kimsingi si bora sana na hayana afya katika soka la Tanzania. Natamani kuona balance ikiwa ya kutosha, kwa sababu kama leo hii ratiba inapangwa namna hii, timu kucheza saa 8, na unajua kuona hakuna ratiba yoyote kwa ambao wana haki ya kuonyesha matangazo. Unakuja kuona siku hiyo game iko moja inapigwa saa 8 na hakuna game yoyote nje ya nchi ambayo wenye haki ya matangazo wanaionyesha. Sasa unajua kushangaa hii kwa nini?